Kitabu cha Mathayo sura ile ya pili mstari wa kwanza. Mathayo sura ile ya pili mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme wa Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu, wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudu. Pigia Yesu makofi. Makofi yake hayatoshi. Kama uko humu ndani, ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Sioni kama unapiga makofi kabisa. Nimesema mpigie Yesu makofi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mstari wa pili anasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Hebu rudia hilo neno. Rudia tena hilo neno. Anayetafutwa ni nani? Kuna mtu atusomee hapo. Tusome wote. Tusome. Hakuna zile mic hizo ndogo. Hakuna mic ndogo hizo, mpe mic ndogo. Ndogo zile. Hazifanyi kazi. Tusomee kwa haraka.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja.
Wanatafuta aliyefanyeje?
Aliyezaliwa.
Rudia tena hapo.
Aliyezaliwa.
Alikuwa ni mfalme tayari. Tusomee labda wasikia.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Anatafutwa nani?
Mfalme wa Wayahudi.
No. Anatafutwa nani? Ambaye ni nani? Je, alikuwa ameapishwa kuwa mfalme?
Hapana.
Kwa nini? Anayeulizwa ni nani? Ni mfalme au ni aliyezaliwa? Eti uko hapa? Anayeulizwa ni nani? Mbona wasikiki tena? Huko nyuma aliyezaliwa ni nani? Alikuwa amesimikwa tayari?
Hapana.
Ilikuwaje labda? Hebu tusomee mstari wa kwanza, anasema
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi,
alipozaliwa,
zamani za mfalme Herode.
Alipozaliwa. Tulize mwanao. Alipozaliwa. Hebu mwambie jirani yako alipozaliwa.
Alipozaliwa.
Alafu muulize na yeye, wewe ulizaliwa lini? Mwaka gani? Na nini kilitokea ulipozaliwa? And now when Jesus was born in Bethlehem of Judah in the day of Herod The king. Behold, they come wise men from the east to Jerusalem. Wise men. Hapa tunasema, wanasema mamajusi, si ndio? Lakini mamajusi hawa ni watu wenye hekima. Sema tena. Hekima sio kuongea vizuri. Hekima ni kujua mambo ambayo si kawaida ya mwanadamu kuyajua.
Yes. Yes.
Eh? Ukiona mtu anajua vitu ambavyo wewe uvijui, ujue huyo mtu ana hekima. Walikuja hao watu wenye nini? Wenye hekima. Walijua kusoma alama za nyakati. Mstari wa pili, hii mistari, nisikilize mama, nisikilize tu. Hii mistari miwili hii imebeba kitu ambacho very unique, ambapo hapa ndiko kuna maisha ya watu wengi yameharibiwa. Hawa wanamuuliza saying, where is he that is born King of Jews? For we have seen his star in the east and are come to worship him. Tumeona nyota. Nyota haiashirii yeye ni mfanyabiashara, haisemi yeye ni muuza mitumba. Nyota tunayoiona ni ya mfalme. Nyota tunayoiona ni ya mfalme. Hii nyota tunayoiona sisi si ya kawaida. Wanasema yuko wapi tupate kumwabudu. Hivi unaweza kuelewa hicho kitu eh? Eh? We mama, unaweza kuelewa unayelala eh?
Amina.
Kwamba ni mtoto lakini yuko wapi? Tunahitaji kumwabudu nani? Mtoto. Ndiyo ninyi mmeona ni mtoto, lakini kwetu sisi sio nani?
Mtoto.
Ni mfalme. Sijui kama watu wananielewa.
Amina.
Sijui kama wananielewa. Ndiyo maana watoto wako, sema nyota.
Nyota.
Juzi alikuwa ananiambia mama mmoja ana mtoto mdogo sana, ndio kwanza yuko chekechea, yani ndo anaenda mido yule mtoto. Are you listening? Yeah.
Amina.
Ananiambia mwanangu ameniambia hivi, mama, sitaingia kwenye chumba chako tena. Akamwambia kwa nini? Akasema nikiingia kwenye chumba ninachokiona ni kinanitisha. Ninaona bibi mzee ananilazimisha nimsalimie, na nisipomsalimia ananipiga kwenzi. Huyu akasema ni ndoto za watoto. Tuko wote hapa. Nikamwambia hapana, watoto wadogo nyota zao zina shine kuliko za watu wazima. Ndiyo maana ni rahisi kumtiisha mtoto kuliko wewe hapa. Wewe sinaongea hapo unacheka cheka huko nyuma. It means ulishaibiwa toka ukiwa na mdogo kabisa. Ile hekima ya kimungu iliondolewa, ilifinywa.
Kiasi kwamba hauwezi kutambua alama za nyakati. Maana ya kuwa na nyota ni kutambua we unapaswa uende wapi, uishi wapi, ukae wapi. Tuko wote hapa eh? Hawa wanasema yuko wapi? Kuna watu wana mtoto mdogo hapa. Una mtoto mdogo uko naye? Nani ana mtoto mdogo hapa? Eh? Tuseme ni mfalme. Usicheke, I'm serious for this. Unaona watu wamekuja na vitu, sijui wametoka wapi, wewe hujui. Wanakuambia huyu ni mganga, tumekuja tumtambikie. Nani atakubali? Eh? Kitu cha kwanza utakachokuja kukisema we, cha kwanza mwambie mwanangu ni mdogo bado, hampasi kumfanyia hivi, bado ni nini, subiri akue, si ndio mtakavyosema eh? Hawa wakusema hivyo, subiri akue. Kwa sababu kinachoabudiwa pale sio kukua kwa mtoto, ni ile star, ile nguvu ambayo wewe uliibiwa mpaka saa hii. Yamkini unatafuta pa kwenda, tunatafuta pa kwenda, hatuna. Nyota ikiondolewa, mvuto unaondoka. Angalia, listen, hebu tusomee mstari wa kwanza, tusomee haraka. Anasema
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi
Bethlehem ya Uyahudi, zamani za mfalme wa nani?
zamani za Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Ehe. Tazama. Ehe. Ehe. Mashariki. It means walitoka mbali sana. Nani niko naye hapa?
Amina.
Nani niko naye hapa?
Amen.
Niko na wewe. Walitoka mbali. It means nyota ya mtu inaweza kuvuta vilivyo mbali kumsogelea.
Yes. Amina Baba. Amen. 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 Amen.
Ulishai kuuliza, ulishai kuona mtu anaolewa Sumbawanga wakati yeye ni wa Dar es Salaam, alafu wewe ulioko Dar es Salaam na wa Dar es Salaam wamekukataa?
Amina Baba. Amen.
Mtu anatoka Dar es Salaam anaenda kuoa Mara, anafunga safari, watu wanafunga safari kuanzia kwa mkwe, baba wa kijana, baba wa kaka wa kijana, mjomba wa kijana, baba, wanafunga safari wanaenda kuoa Tarime ndani, sehemu nyingine hazipitiki gari, wanapanda milima na gari wanaliacha frame 10, wanaenda wapi kule panaitwa Yombo Mpela huko, wanaenda kutafuta nani?
Amina Baba. Mabonde. Mke.
Mke. Alafu yuko Dar es Salaam, hata muuza madafu amekukataa. Can you imagine?
Ndio Baba.
Eh? Why? Your star is taken. Nyota imefifishwa. Nyota ikitoka, mvuto unaondoka. Nirudie tena.
Amina.
Unanisikia wewe wa nyuma? Are you listening? Nyota ikiondoka kwa mtu. Nilikuwa naongea na mwanangu ofisi, namwambia kabla Mungu hajamuita mtumishi, some kitabu cha Yeremia. Anasemaje?
Tumeingia wote hapo.
Amina.
Umepata kitabu cha Yeremia?
Amina.
Eh?
Amen.
Mstari wa 4 anasemaje?
Yeremia
1:4 anasema,
neno la Bwana likamjia
neno la Mungu likamjilia
kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Oh wow. Piga Yesu makofi. Kabla baba yako mchungaji, baba yako na mama yako hawajatumiana barua za kimapenzi, Mungu alijua utazaliwa kwao.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Alijua. Ndio maana nenda ukamtukane mama yako na baba yako, umwambie kama msinge nizaa na mimi ningefanyaje? Akili hazipo. Wewe haukuzaliwa kwa kusudi la yule mama yako na baba.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Ulizaliwa kwa sababu Mungu alitaka uzaliwe. Na kuna sababu ya wewe kuzaliwa.